Umerudi kutoka juu mbinguni. Unaambia mwenzako tulia tu, tulia. Sasa unakuta hata kwa ndoa ya waamini wengi mchezo iko mahali pale ya watu kutoka nje ya ndoa. I'm telling you. I'm telling you. Unakuta mpaka wanawake wachungaji wanatoka nje ya ndoa. Nakwambia. Sababu kila saa mchungaji amesafiri wapi? Kwa baba. Sasa kuna wachungaji wengine hawana ndoa. Eh? Hawana ndoa. Kuna waokovu wengi ndoa. Hawana ndoa. Wamelemewa kuchunga ndoa. Wamelemewa kwa kuhubiri namba moja, kwa shemeja la bozia lebete liba, kwa kuongea in tongues mpaka wanavuta ulimi chini namba moja. Lakini kwa kuweza kuchunga ndoa ni ngumu. Lazima tufanye kila kitu na mpango. Paulo akasema Mungu ni Mungu wa mpangilio. Mnapofanya mambo yote ya kiroho muwe na mpangilio. Sasa utaendaje kwa nyumba yako kila saa ni hivi, uko juu mbinguni, uko juu mbinguni, uko juu mbinguni. Ah? Haleluya. Kuna mtu leo nimesaidia. Prophetess, maprofetess mko hapa, manabii mko hapa, waombezi mko hapa. Wacha ukuje kwangu uniambia tumefukuzwa kwako, nitakurudisha mbio. Usithubutu kuja kwangu ukifukuzwa. Ukikuja kwangu na tena mimi nimekufukuza mbio. Rudi kwako. Tukikomaa kiroho, hizi mambo madogo ambayo unaona zetu kwa maisha yetu zitaondoka. Si mambo madogo. Tutageuza ndoa zetu iwe ni mahali pa raha, mahali pa kutabasamu. Tutageuza maisha yetu iwe ni maisha ya raha. Hiyo raha ambayo iko mahali pale ambapo tutaenda kusherehekea, hiyo raha tunafaa kusherehekea hapo kutoka hapa mbinguni. Haleluya. Raha inaanzia hapa hivi. Nasema maandiko yanasema ikiwa tutatii sauti ya Mungu tutakula mema. Haleluya. Utaweza kukula mema ya nchi kama pale kwa nyumba kuna shida? Mimi nitaweza kuoperate katika hii madhabahu kweli, hata katika ufanya katika deliverance bila kuwa na amani pale kwa nyumba yangu? Haitawezekana. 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 Wale vijana ambao nimewanenea kuolewa na utakuja kuolewa, nimekupatia miezi 2. Namaanisha ukishatoka hapa hivi, hii mambo ma connection mbaya mbaya nimeondoa ma connection. Ma connection mbaya. Nitoa. Wewe kaa hiyo miaka yote, hiyo miaka uko nayo huko kwa mzazi unakula sima kila siku ya mzazi. Na kwanza wewe unakaa unakula sana. Toka uende kwako. Ah? Wewe unanisikia? Nataka kusikia kule kwa nyumba ya wazazi. Nimekupatia red card. Red card napatianga mapepo, nimekupatia wewe pia. Ute pale kwa nyumba ya wazazi uende wapi? Kwako. Ende usikie utamu ya sufuria ya kwako. Unajua kuna mwingine mnaongea naye lakini anaangalia chini. Ni wewe naongea na wewe. Utatoka pale kwa nimekupatia miezi 2. Hiyo miezi 2. Mwezi wa 11, ni Disemba nafanya harusi yako. Disemba nafanya harusi yako. Tusimamia, tutatafuta hall.
Hall huko ya kwenda kudanganyana. Huwezi kuja kudanganyana kwa madhabahu yangu. Si niliwaambia? Mwambie harusi huwezi kuja kufanya kwa kanisa yangu hapa hivi, kwa hii madhabahu. Tatafuta hall, si kwenda kudanganyana kule. Nitakaa na huyu mpaka nikufe. Unajua ndoa nyingi imenajisi madhabahu. Wengi hawajajua hii ni ufunuo nilipata. Mtu akaniambia sitaki hivi vituko kwa madhabahu. In the future utakuta tuko na kanisa madhabahu na tuko na hall ya kufanya kanisa. Tukitaka kukula, kuna mambo unakuja kukula hapa, tunapigania madhabahu hapa na mambo ya manyama. Hapana, tunapigania kule kwa hall kama kuna pizza, twende huko kwa hall. Kiumana iumania kula wapi? Kwa hall. Wale mdanganyana harusi kule kwa hall. Hebu niambie, very disappointed. Ndio maana kufunga hata harusi sitamani kufunga harusi ya mtu yote. Sitamani. Nitajua vile nitafanya. Utakaa na wewe mpaka sijui nitakufa na wewe. Wakati ya shida tutakuwa na wewe, wakati ya magonjwa takuvumilia. Alafu baada ya miezi 3 tu kesi imekuja kwa ofisi ya pastor. Ati hakuna chakula kwa nyumba huu mtu. Na si ulisema utavumilia wakati ya njaa, si ulisema? Kama wewe si wa kuvumilia huwezi kaa kwa ndoa. Ndoa nyingi yenye unaona inakuwa watu wana Kama mke wangu angejua kuvumilia kweli, angeweza leo kukutana na apostle. Maana ndio apostolic, huduma apostolic Mungu aidhihirishe, aiweke wazi kwa wanadamu. Haikukuwa kitu ya siku moja mbili tatu. Hapana. Hapana. Ilikuja wakati tulikuwa tuko na yeye. Alinivumilia na wakati tulala njaa. Hey. Sasa nakwambia kwa nyumba yako ukiongeza watu watatu mafamilia, usiamini mafamilia pale. Sijui nani nani nani. Hata advisor yako sijui dada yako ndugu yako. Dada yako advisor. Advisor yako. Madada wengine wanakujanga kuharibu ndoa. Na wazazi wengine pia wanaharibu ndoa. Nimerudia hapo, kuna sababu. Wazazi nisikie, wale watoto wataletwa na watoto wako pale kwako. Usichukie mtoto wenyewe. Usichukie mtoto wenyewe. Ukichukia mtoto wenyewe mwenye ameletwa kwako na wako, utakuwa umefungulisha milango ya wako wote kuchukiwa. Nisikize, maana sitataka wewe kesho watoto wako wakuja wachukiwe ati kwa sababu wewe unachukia watoto ya wengine. No. Kuna wavulana uko naye pale kwa nyumba yako watalete wasichana, na kuna wasichana wako pale kwa nyumba yako wataenda waolewe. Usichukie mtoto wa mtu kwa sababu ni maskini. Hii naongea na mtu hapa hivi. Hata kama ameleta maskini, kwani ndio utakaa na huyo maskini? Sasa namaanisha kuna mahali nimekanyanga. Wewe ulienda wapi? Ulienda ulichukua wapi? Ulichukua wapi? Ulichukua wapi? Nimeona naona wale wazazi ambao wanachukia watoto wengine ni waokovu. Ni waokovu. So hii wokovu yako inafanya unachukia wengine? Hiyo ni wokovu gani uko nayo? Ni wokovu aina gani uko nayo? Karibisha watoto wenyewe, watie moyo. Kila kitu kizuri inaanzia chini.
Hata mimi nilianzia chini. Sasa ile matunda ya familia yangu wanakula. Hawakudhania kama itakuwa hivyo. Hawakudhania. Na hii chuki ambao unaona waamini wengi wanatembea wako na chuki, naitwa kwa sababu gani? Ni kukosa ufunuo neno la Mungu. Kusoma neno ikiwa kitu kawaida. Wewe soma neno la Mungu kama storybook. No. Neno la Mungu linahitaji muda wako nzuri, muda wako nzuri, muda wako nzuri. Unafaa utenge muda wako wa kusoma maandiko, kusoma Biblia. Utenge muda wako 30 minutes, 1 hour kusoma maandiko.